Subscribe Mwananchi Digital.
Ukizungumzia watangazaji maarufu ambao wanakubalika kwa ubora wa kazi zao, hutaacha kumtaja BDozen ambaye alikuwa mtangazaji wa Clouds FM kabla ya kutangaza jana kuhamia kituo cha EFM. BDozen alijulikana sana kwa uendeshaji wa kipindi cha Extra Extra Large maarufu kama jina la XXL. Amefanya kazi zaidi ya miaka 10. BDozen anatumia kipaji chake cha sauti kutengeneza matangazo ya radio, kuwa mshereheshaji wa sherehe na matamasha mbalimbali, na pia taswira yake kutumiwa na kampuni tofauti kutangaza bidhaa. BDozen aliandika taarifa fupi ya kuaga mashabiki wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika, kutoka Arusha Kitega Uchumi hadi Mjengoni Mikocheni, Clouds has always been home. Shukran sana kwa management yote, chama la wana XXL na wafanyakazi wote wa Clouds na wadau wengine wote wa Clouds. Undugu wangu nanyi hauwezi kuisha wala kusaulika. It is time, nahitaji changamoto mpya mahali pengine. Ruge Mutahaba aliwahi kusema, kubadilisha mfumo wa mazingira ya utafutaji na kukua tasnia, nadhani halitakiwi kuwa jambo baya isipokuwa ni kupongezana na kutakiana kila la heri. I wish you all the best. Mzidi kufungua dunia. Kwa upande wake, mkurugenzi wa EFM Francis Chiza maarufu kama Majizo ameeleza kumpokea BDozen EFM. Ameandika haya kupitia Instagram yake: nimekuwa kwenye hii tasnia kwa miaka mingi. Ninatambua na kuheshimu mchango wa watu na taasisi zote zilizohusika kufanikisha hapa. Lakini majira yanabadilika na kila siku tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa sasa nafahamu kwamba EFM na TVE tunaangaliwa sana na vijana, kwamba tunaipeleka hii tasnia katika mwelekeo wanaotaka. Katika safari hii tunahitaji watu wote ambao tunaamini wataunda jeshi imara. Hakuna haja ya kuelezea kuhusu uwezo na mchango wa Hamis Mandi ambaye ni BDozen kwenye hii tasnia. Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba Twangala amejiunga na EFM na TVE. Dozen ametua jina la BDozen. Ikumbukwe kuwa BDozen ambaye jina lake halisi ni Hamis Mandi, wengi wamezoea kumuita jina la B12 na wengine BDozen, yani kilichobadilika ni kuitaja namba 12 kwa jina la badala ya tarakimu. Alishawahi kusikika akisema jina hilo alipewa na watu wawili tofauti, yani marehemu Albert Mangwair na mtangazaji Gardner Bash ambaye yeye bado yupo Clouds. Gardner alianza kumpa jina la B12 akiwa na maana ya kwamba anakubali uwezo wake katika utangazaji, yani alidai kuwa ana nguvu kubwa kama ilivyo vitamini B12, B12. Na kwa upande wake Mangwair aliongeza ladha kwa kutafsiri 12 kama seti ya vitu 12 ambayo inatambulika kama dozen. Ndo jina la BDozen lilipoanza kutumika. Na hii ni Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.